Hichi kituo kimsingi ukitoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, baada ya Morogoro, hiki ni kituo cha pili kwa ukubwa. Na kila siku tunasema kituo hiki kina umuhimu wa kipekee. Kwanza kwa sababu Kilosa yenyewe ni mji wa makutano wa maeneo mbalimbali, Dumila, Kilosa, Mikumi kwenda huko. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Kilosa ni kituo cha utalii. Lengo letu ni kwamba tutoe watalii kutoka nje na ndani ya Tanzania. Wakifika Dodoma wanataka kuja Mikumi, wanataka kwenda Udzungwa, wanataka kwenda Nyerere. Basi unapotaka kwenda Nyerere utashukia Ngerengere. Ukitaka kwenda Mikumi unaweza kushukia Kilosa, sababu hapa kwenda Mikumi ni kilomita 20. Na tayari tuna mkakati wa serikali ya mkoa, Wizara ya Maliasili na Utalii, TANAPA na wadau wengine wa kutoa barabara hapa kwenda kwenye geti jipya hapo ndani Mikumi, ili ndani ya kilomita 20 umeshaingia ndani. Kwa hiyo katika kuangalia utayari wa reli kuanza safari za Dodoma tarehe 25, sisi leo tuko kwenye kukagua kukamilika kwa miundombinu upande huu wa kwetu, kwa maana ya kutoka Morogoro mpaka Kidete, Morogoro mjini mpaka Kidete. Kule kwingine kumeshatimia. Na kitu kikubwa tumesema tunaangalia fence, lakini pia tulikuwa tunakusudia kuja kuangalia kituo hiki cha Kilosa, kwa sababu hichi ndio kituo kikubwa sana. Tumekuja tumehakikishiwa kwamba kituo kimekamilika kwa 99% kamili kabisa. Kilichobaki humo ndani sasa hivi wanafunga furniture. Wanafunga furniture zote na nini. Tumekwenda kama tulivyojishuhudia, kimsingi kituo kimekwisha. Maana yake nilikuwa nawauliza, je, kama ingekuwa leo tunataka kuleta treni tungeleta? Sema hamna shida, tungeleta treni. Kwa hiyo shida kubwa kidogo ilikuwa hapo katikati ambapo kulikuwa na masuala ya kuweka fence kwa ajili ya kujilinda na wanyama na ng'ombe na tembo na vitu kama vile wasiingie katikati ya reli. Kwa hiyo kuna reli maalum hapo kama kilomita, kuna fence maalum kama kilomita 50 hapo, upana kama kilomita 40. Alafu baada ya hapo nadhani tutakuwa tayari. Kwa hiyo tunakusudia kimsingi kwamba hadi ifikapo tarehe 18 mpaka tarehe 20 reli hii itakuwa imekuwa tayari kutumika kwa upande wa Morogoro mpaka Kidete, na tunaamini kuanzia kule mbele mpaka Dodoma. Kwa hiyo ahadi ya serikali ya kuanza safari za kwenda Dodoma tarehe 25, sisi kwa upande wetu, upande wa Morogoro, tumejiridhisha na tunaendelea kujiridhisha kwamba ukamilishaji wa miundombinu, masuala ya usalama na masuala mengine yote. Jambo lingine ambalo tunafanya humu ni kupita humu na kukagua hii miundombinu. Hapa hiki ndio kituo kikuu cha kujazia umeme kwenye treni. Kila baada ya kilomita 50 tuna kituo kikubwa, haya mnaona na matransformer hayo na nini na kadhalika. Kwa hiyo tumekuja kuja kuangalia na kujihakikishia kwamba yako kwenye maeneo salama na ya kwamba yanapatiwa ulinzi wa kutosha, kwa sababu tunajua kwamba tuna wenzetu kidogo ambao hawafurahii mafanikio ya serikali ya Mama Samia na mapenzi ya Watanzania. Tumepata hiyo na bado tunaifanyia kazi kwamba kuna watu wamepita pita humo, wamekamatwa watu wawili watatu ambao wamejihusisha na wizi wa waya munyeti sana humo, lakini wizi wa waya wa shaba shaba na vitu kama hivyo. Tulichosema, na nawaomba sana Watanzania wenzangu, sana nawaomba sana, hii ni tabia chafu chafu, mbaya mbaya ya mwisho. Jambo kama hili ambalo lina maslahi kwa Watanzania wote, halibagui mtu, halibagui kabila, halibagui itikadi, haibagui dini. Sisi Watanzania wote ni wenye mnufaika na jambo hili. Alafu wewe unaingia na wenzako wawili watano, mnapanga, mnakwenda kwenye sehemu, mnataka mkate, mtengeneze, mchukue shaba, mfanye nini. Fikra ya choyo ya mwisho kabisa kabisa.
Tunasubiri kwa hamu na shauku kubwa kuanza kwa safari za treni la kisasa la mwendo kasi linaloendeshwa kwa umeme awamu ya pili ya kutoka Morogoro kwenda Dodoma. Jambo hili ni jambo kubwa sana kwa wilaya ya Kilosa, jimbo la Kilosa na watu wa Kilosa. Katika eneo letu hili la wilaya ya Kilosa tuna stesheni ya Mkata stesheni na stesheni ya Kilosa. Hizi ndio stesheni ambazo Zimejengwa kwa ajili ya hii treni ya kisasa. Kwa tarehe 25 Julai tunaisubiri kwa shauku kubwa, na hakika kabisa tutaipokea treni ya mwendo kasi kwa nderemo na hoihoi nyingi kwa sababu zifuatazo. Na hapa Kilosa pana shughuli nyingi sana. Shughuli ya kwanza ni kilimo. Eneo hili lina kilimo kikubwa sana cha mkonge au katani. Maanake sasa mazao ya mkonge au katani yatachukuliwa na hii treni kwenda Dar es Salaam ili kwenda bandarini. Kilosa hii inalima sana mboga mboga nyingi, nyanya, vitunguu, mboga mboga. Kwa ina maana reli hii sasa itachukua mzigo wa vitunguu na mboga mboga kuupeleka Dar es Salaam au kuupeleka Dodoma, na ukifika Dar es Salaam unaweza kabisa kuchukuliwa na ndege kwenda nje. Lakini pia kama nilivyosema, stesheni ya Mkata pale panastahili kuwa na machinjio makubwa ili ng'ombe, nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, kondoo ikichinjwa pale na kuwekwa kwenye treni ya kisasa yenye majokofu ya barafu, ni rahisi kuyafikisha Dar es Salaam ndani ya muda mfupi, na baada ya hapo yakaingia kwenye ndege yakaenda nchi za mashariki ya kati, yakaenda Ulaya. Umaru. Na hapa Kilosa pana shughuli nyingi sana. Shughuli ya kwanza ni kilimo. Eneo hili lina kilimo kikubwa sana cha mkonge au katani. Maanake sasa mazao ya mkonge au katani yatachukuliwa na hii treni kwenda Dar es Salaam ili kwenda bandarini. Kilosa hii inalima sana mboga mboga nyingi, nyanya, vitunguu, mboga mboga. Kwa ina maana reli hii sasa itachukua mzigo wa vitunguu na mboga mboga kuupeleka Dar es Salaam au kuupeleka Dodoma, na ukifika Dar es Salaam unaweza kabisa kuchukuliwa na ndege kwenda nje. Lakini pia kama nilivyosema, stesheni ya Mkata pale panastahili kuwa na machinjio makubwa ili ng'ombe, nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, kondoo ikichinjwa pale na kuwekwa kwenye treni ya kisasa yenye majokofu ya barafu, ni rahisi kuyafikisha Dar es Salaam ndani ya muda mfupi, na baada ya hapo yakaingia kwenye ndege yakaenda nchi za mashariki ya kati, yakaenda Ulaya. Umaarufu mwingine au umaarufu mwingine wa reli hii ya SGR sasa ni kufungua na kukuza utalii. Mbuga au hifadhi ya Mikumi ni mwendo wa takriban kilomita kama 16 umefika kwa upande huu. Kwa ina maana watalii wanaweza kufika hapa, wakafika hapa wakashuka, wakaingia kwenye magari kwenda hifadhi ya Mikumi. Lakini wakifika hifadhi ya Mikumi wanaweza kwenda hifadhi ya Udzungwa.
Zoezi la kuweka fensi mpaka sasa tuko zaidi ya 95%, lakini kilichotuleta leo hapa ni ile eneo mahususi ambalo hii ni ushoroba wa tembo. Na kwenye mradi wetu mpaka sasa tuna shoroba mbili za tembo. Ushoroba wa kwanza unapatikana eneo la Ngerengere na ushoroba wa pili ndio huu tuliopo sasa hivi hapa kati ya Kimambira na Kimamba. Ushoroba wa tembo wa eneo la Ngerengere una jumla ya kilomita 9. Kwa hiyo tumejenga fensi ya kilomita 18, kilomita 9 pande, kila upande, jumla yake ni kilomita 18. Ushoroba huu wa kati ya Kimambira mkoani Morogoro na Kimamba una jumla ya kilomita 40. Kwa hiyo eneo hili tutajenga fensi maalum ya tembo inaitwa elephant proofing fence, elephant proof fence yenye jumla ya kilomita 80. Kwa hiyo ndio sehemu pekee ambayo imebaki katika kukamilisha ujenzi wa fensi yetu, na zoezi lingine tunalofanya ni la kuweka mageti, kwa sababu hatutaruhusu kiumbe chochote kupita ndani ya ushoroba huu wa reli ya SGR. Plani yetu kwamba tunapofika, plani yetu kwamba mpaka tunapofika kuanza uendeshaji sasa, tuwe tumeikamilisha kazi hii, kwa sababu eneo hili lina changamoto ya tembo wanavuka kutoka hifadhi ya Mikumi kwenda upande wa pili wa reli ya SGR.